Umepigwa bwana.
Kwanza football siwezi kukonda uzito wangu ni ule ule.
Umekonda ghafla vipi?
Naweza kuzungumza tu football, tumeiona football mzuri. Yanga wameshinda, lakini walipotuzidi sehemu moja tu, kwamba timu yao ina muunganiko.
Sehemu gani?
Lakini ukiangalia kiuwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wetu tuliosajili msimu huu wana uwezo mkubwa wa kushinda wachezaji wa aina yote wa ligi kuu Tanzania bara. Walipozidi Yanga, hata goli yao ukiangalia ni muunganiko wa combination zao, hata pasi jinsi walivyopiga mpaka wanakufungua kutufunga goli.
Yanga ni safi.
Goli yao zuri, goli ya muunganiko wa timu chemistry yao ndio imewasaidia kupata goli. Lakini ukiangalia kimchezaji mmoja mmoja, Simba kwanza ni wape hongera viongozi kwa usajili waliofanya msimu huu. Tumesajili wachezaji wa mpira, tumesajili mchezaji yeye ndio bosi wetu, ndio mlezi wetu. Kwa mtu tunamwamini timu ikiwa mikononi mwake akiongozwa na Clatous Magoli inakuwa iko sehemu salama. Kwa tunashukuru mechi tumepoteza, lakini tumepoteza yaani kwamba Yanga wametuzidi kimuunganiko wa timu. Na sisi wenyewe tunajua timu tunayo ya kupambana. Mfumo tukikaa timu yetu ikiiva, timu tunachokitaka tunapambana na mtu wa aina yoyote bala tunaye timu.
Kwa hiyo ubingwa msimu huu wa ligi kuu uliopoteza miaka mitatu unaweza kuchukua.
Yeah. Football shida yetu tuchukue ubingwa, lakini ukiangalia kama nilivyokuambia, wenzetu timu yao tayari ina muunganiko. Sisi tunajenga timu, lakini pamoja kujenga timu yetu usijue kichwa kichwa. Ukijua kichwa kichwa unapigika vizuri tu. Leo tumekutana na mkubwa mwenzetu katuweza. Mkubwa mwenzetu ana mbinu kama sisi, alipotuzidi ni sehemu moja tu, muunganiko wa timu peke yake. Timu yake ina muunganiko kuliko sisi, ndipo peke yake alipotuzidi Yanga.
Kwa Master Gamondi amewapiga Simba mechi tatu mfululizo.
Ya football inawezekana unafungwa hata mara tatu mara nne. Pamoja na wale kama umeona makosa madogo madogo, pamoja na yeye mwenyewe ni referee binadamu.
Utakumbuka bigi nje ya nyumbani leo? Nani?
Japo alifunga sita, najua football ipo.
Matokeo. Shukrani sana. Mambo vipi kaka?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona hivyo?
Mimi nina furaha.
Kipigo.
Mimi nina furaha.
Wakati uso unaonekana macho mekundu, uso mkavu.
Kipigo Hapana, mimi niko sawa.
Kipi kilichowatokea leo?
Kipigo ni sehemu ya mchezo. Tumeona mpira ni mchezo wa wazi. Hem, niambie leo kati ya Yanga na Simba nani amecheza mpira?
Wewe nani Wewe nani kadominate?
Nani amedominate game? Sisi timu yetu ndo kwanza tumesajili wachezaji wengi, wachezaji ambao ndo kwanza kocha anatafuta formation ya timu. Na tumeona Yanga wako pamoja, wana miongo mingi wako pamoja, na still tume control game mwanzo mwisho. So kupoteza game ni sehemu ya mchezo, lakini tunawaambia Yanga tunakuja na mara hii kitachimbika.
Kuanzia yale majigambo ya mwanzo mlisema mmesajili wazee, mtaenda mna uwezo wa kucheza dakika 360. Kwa hiyo leo unasemaje?
Of course wamesajili wazee. Of course wamesajili wazee. Hujaona kufungwa ni sehemu ya mchezo. Sisi tumeshindwa kutumia nafasi zetu, mwenzetu amepata nafasi umeitumia. That is the difference. Lakini ukija kijumla ya mchezo, Simba leo amecheza vizuri, amecontrol mchezo, na Simba ndo kwanza timu yake, tunaweza kusema ndo kwanza timu mpya. Mimi naangalia future. Naamini ndani ya miezi miwili mitatu Simba tutaona Simba nyingine, na hawa jamaa tutawapasua hapa hapa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tunashukuru.
Fungwa goli 1-0 na watani zenu.
Sawa sawa, tunashukuru.
Kwako wewe umeangalia mpira vizuri dakika zote 90. Mpira umeuonaje? Na kikosi chako umekionaje?
Sisi tunachoshukuru kwamba safari hii Simba timu ipo na Simba tutafanya makubwa tena makubwa sana. Na safari hii Simba ni fainali ya huku tulipo kwenye mashindano ya kimataifa, tupo fainali, tutafika. Na Simba safari hii ubingwa tutachukua. Timu tunashukuru kwamba timu ipo.
Mnajiamini nini wakati leo hii mechi ya kwanza tu kwenye ngao mmeweza kufungwa?
Haya ni mazoezi, sisi tuko tunaangalia timu. Haya ni mazoezi.
Kombe mlikuwa mlitaki.
Hiyo sio kombe. Hiyo sio kombe. Hiyo ni mbao. Huko kuna mbao. Hapo hamna hata unachokabidhiwa zaidi ya kutoa mbao. Haya ni mazoezi tu. Sisi tumeangalia vijana wetu, tumeona kwamba kweli vijana wameiva. Na safari hii ubaya ubwela.
Tunaona kabla ya mechi mlikuwa mnatamba mtampasua mtani wenu na mtaenda fainali na kulibeba kombe.
Nasema vipi? Hapa hakuna kombe. Sisi tumekuja kufanya mazoezi. Tumeangalia wachezaji wetu, tumeangalia kwamba kweli safari hii timu ipo. Na safari hii tunasema vipi, ubaya ubwela. Wakikanyaga watakapokanyaga na sisi tunakanyaga.
Sisi tumecheza mpira mzuri hatari.
Hatari.
Nasema tayari mimi.
Hatari sana.
Sasa
Kwa hiyo kwa kikosi hiki ulichokiona leo mnaweza mkachukua ubingwa wa ligi kuu mliopoteza
nasema vipi, sio ubingwa, nimekwambia vipi? Simba inafika fainali.
sana nyinyi.
Nasema vipi, timu hii hapa ya Simba ni fainali.
Kwa hiyo msimu huu kelele za Mangungu hatutasikia tena.
Hakuna.
Yaani safari hii hakuna habari za Mangungu, hakuna nini. Hii timu cha kwanza Simba tumeungana, Simba tuko pamoja, Simba hakuna vurugu vurugu, Simba pesa ipo, Simba kila kitu kimekamilika. Umeelewa? Simba Sports Club safari hii ni tunapokwenda ni fainali, nakwambia fainali.
Kweli kabisa.
Na kombe la nyumbani hatumwachii mtu.
Kwa hiyo mzee wangu leo njia nyumbani pia utaikumbuka tofauti na zile goli 5 zilivyokukuta.
Tano zile za maduka zile zilizotumika maduka. Zile kwa maduka tu, maduka yalitumika, ndio maana maduka yenyewe yote yameondoka ondoka, wa kila chama yote maduka hayo yameondoka.
Takataka
Ndio shukuru. Lakini nasema vipi, safari hii Simba Sports Club timu tunayo, viongozi wetu tunawashukuru, wamesajili timu nzuri, tunashukuru kwa hiyo. Mohamed Dewji tunakushukuru sana Mohamed, umetuletea timu ya wazi.
Umemwona Kibu Dennis Prosper? Kibu Dennis Prosper umemwona?
tulieni, tulieni.
Kibu Dennis mazoezi ana.
Prosper umemwona uwanjani?
Lakini anapokaa akifanya mazoezi basi Kibu atarudi kwenye ubora wake.
Umeshamsamehe.
Au bahati hatuna ugomvi naye, hatuna ugomvi naye.
Hana baya, hana baya.
Shukrani sana mzee wangu.
Hana baya.
Simba Sports iko vizuri.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante.
Dada, kwema.
Kwema kabisa.
Unatoka wapi? Unaitwa dada nani wewe?
Mimi naitwa Daisha, natokea Dar es Salaam hapa hapa.
Umechangamka wakati umefungwa. Kwa nini?
Nimefungwa haya mazoezi. Hata wenyewe matokeo aliyoyapata hawajayategemea kabisa. Hata wenyewe matokeo aliyoyapata hawajayategemea.
Wakati wao hawajategemea vipi wakati walisema kabisa watawakanda leo?
Walisema wanatukanda 8, sasa leo 8 wametukanda.
Goli moja.
Wametukanda goli moja afu la mchongo. Ila tunachoomba marefa wakae tayari kuchezesha goli. Marefa wanatuumiza. Tunalia na marefa. Marefa wanatuumiza kwenye mechi zetu. Sisi Simba sasa hivi timu ipo vizuri. Simba tumejipanga kufanya yale yanayotakiwa kimichezo. Ila tunalia kitu kimoja, bado marefa wanatuchezea gemu zetu.
Mchezaji gani wa Simba leo amekukosha wewe dada?
Fernandez amecheza
Fernandez Mapambo.
huyo huyo amecheza vizuri. Nasema hivi, namwambia Debora hivi, asiwe na tamaa, asiwe mlanguzi, acheze vizuri, basi sisi tumempokea kwa mpira huu, kwa Simba hii. Kaka nakwambia